Naam, karibu. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa wanajeshi kutoka nchi magharibi watakaotumwa Ukraine watakuwa shabaha halali ya kushambuliwa na Urusi. Hii inakuja baada ya Ufaransa kusema washirika 26 wa nchi za magharibi watatuma wanajeshi Ukraine kama sehemu ya dhamana za usalama iwapo makubaliano ya kusitisha mapigano yatapatikana. Rais Putin alikuwa akijibu maswali wakati wa mkutano wa kiuchumi mjini Vladivostok, mashariki mwa Urusi, ambako alizungumzia mipango ya kuongeza ushirikiano wa kiuchumi na kiusalama na China. Siku chache zilizopita, kiongozi huyo alishiriki mkutano wa masuala ya maendeleo pamoja na gwaride la kijeshi lililoandaliwa na Rais wa China Xi Jinping, ambapo wawili hao walikutana na viongozi wa India, Korea Kaskazini miongoni mwa viongozi wengine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema pendekezo la kutuma wanajeshi wa kigeni Ukraine litachochea tu kuendelea kwa vita.
Ya upande mmoja.
As far as we can understand, there's
Tunachokifahamu ni kwamba wanazungumza kuhusu hakikisho la usalama kwa Ukraine kwa kutuma vikosi vya Ulaya nchini Ukraine na hivyo kurudi kwenye sababu kuu ya mzozo huu. Sababu kuu ya mzozo huu ilikuwa jaribio la NATO kuingia Ukraine na hivyo kuiweka nchi yetu hatarini. Kwa hivyo tunaona uwepo wa vikosi vya kimataifa au vya kigeni au vya nchi wanachama wa NATO kwenye ardhi ya Ukraine karibu na mipaka yetu kuwa ni tishio kwetu.
Siku mbili tu baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuungana na viongozi wa China na Korea Kaskazini katika gwaride la kijeshi jijini Beijing, amerudi nchini Urusi kuhudhuria kongamano la Vladivostok karibu na mpaka wa China na Korea Kaskazini. Taarifa ya Steve Rosenberg inawasilishwa na Ahmed Bahaj.
Safiri kwa ndege kwa saa 8 kutoka Moscow hadi Pasifiki ndio utaipata Urusi ya aina hii. Lakini hakuna mahali popote Urusi ambapo vita vya Ukraine havijagusa. Katika kituo cha michezo mjini Vladivostok wanajiandaa kwa mazoezi. Ni timu ya michezo ya barafu ya watu wenye ulemavu ya eneo hili. Wote ni wanajeshi waliopigana kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Baadhi yao wanataka kuwa mabingwa wa Paralimpiki. Lakini timu za Urusi zilipigwa marufuku kushiriki michezo iliyopita kwa sababu ya uvamizi wa Urusi dhidi ya jirani yake. Vita walivyoshiriki na ambavyo vimebadilisha maisha yao.
Мина прилетела сверху.
Kuna bomu lilirushwa likaja upande wangu. Nilianguka chini na nikahisi mguu wangu unawaka moto.
Я упал такой,
Nilijifunga bendeji ya kuzuia damu mwenyewe.
рана ногу сжег. А у меня жена хирург.
Mke wangu ni daktari wa upasuaji, kwa hiyo nikamtumia picha.
Она такая: ну, у нас скелет, скорее всего.
Aliniambia inawezekana wakakata mguu wako.
Ну ладно. Она врач для нее это нормально.
Nikasema sawa tu, iwe nina mguu mmoja au miwili, haijalishi, ushindi wetu ni lazima utafika.
Да, и я. Но она неизбежна.
Uko karibu na wale wanaokuja nyuma yetu watatekeleza hilo.
Она неизбежна, она будет, и мы ее приближали, и после нас ее будут приближать.
Lakini kwa sasa majeruhi wanaendelea kuongezeka. Huko Vladivostok kuna makaburi mapya ya wanajeshi wa Urusi waliouawa Ukraine. Ni vita vya mbali, kilomita 6,000 kutoka hapa, lakini vinaathiri mawazo ya watu.
Конечно, волнует, уже столько лет ему продолжается.
Tuna hofu, anasema Vetlana nilipomuuliza kuhusu Ukraine.
Хотелось бы скорее бы все это прекратилось, чтоб не было.
Hii imekuwa ikiendelea kwa miaka sasa, tunataka imalizike haraka iwezekanavyo.
Конечно, всех волнует.
The war in Ukraine has affected the whole of Russia, from west to east, not only in terms of battlefield there's also the effect of and growing domestic repression.
Vita vya Ukraine vimeathiri Urusi yote kutoka magharibi hadi mashariki, si tu kwa hasara vitani, bali pia kwa vikwazo vya kiuchumi na ongezeko la ukandamizaji wa ndani.
These are visible consequences of this war.
Hizi ni athari zinazoonekana za vita hivi, lakini hakuna dalili zozote ya kwamba Kremlin inakubali kuwajibika kwa haya yote.
What there is no sign of is the Kremlin accepting responsibility for any of this.
Inaendelea kulaumu magharibi na kusukuma ajenda ya mpangilio mpya wa dunia.
Continues to blame the West and to push for a new world order.
Kwa msaada wa marafiki zake kama viongozi wa China na Korea Kaskazini ambao walikutana na Vladimir Putin wiki hii. Pamoja wanaleta ushindani dhidi ya ubabe wa Marekani,
BBC представляет. BBC.
jambo linalomfurahisha sana Victor wa Vladivostok. Anasema aliona kwenye runinga mwaka jana. Nikimuuliza Vladimir Putin swali la uchokozi, ananiambia dunia inabadilika kwa manufaa ya Urusi.
Китай, Россия, много-много, 26.
Wiki hii, anasema Victor, China, Urusi, India na mataifa mengine walikutana bila Trump, Uingereza, Ufaransa wala Ujerumani. Nguvu zao zinayeyuka. Kremlin inajitahidi kuonyesha taswira ya kuwa na nguvu, taifa imara, kiongozi jasiri, lakini kule Ukraine Urusi imepoteza kwa kiwango kikubwa na bado hakuna dalili ya ushindi.
Na wiki hii China iliandaa gwaride la kipekee la kijeshi ambalo lilihudhuriwa na viongozi 26 wa dunia wakiwemo marais wa Urusi na Korea Kaskazini. Hili limeacha wengi na swali la je, China inatuma ujumbe gani kwa nchi za Magharibi? Isabella Magodi ana maelezo zaidi.
Picha hii ya Rais Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, Vladimir Putin wa Urusi na mwenyeji wao Xi Jinping imegonga vichwa vya habari vingi duniani na kuumiza vichwa vya viongozi wa nchi za Magharibi, wengi wakijiuliza China inapika nini? Kim na Putin walikuwa miongoni mwa viongozi wengine wapatao 26 walioalikwa Beijing kuhudhuria gwaride kubwa la kijeshi kuwahi kufanywa na China. Gwaride hili lilikuwa linaadhimisha miaka 80 tangu China iliposhinda Japan katika vita vya pili vya dunia mwaka 1945. Tofauti na miaka 10 iliyopita ambapo viongozi kutoka Afrika walikuwa watano, mwaka huu wageni viongozi kutoka Afrika walikuwa wawili tu, kutoka Congo Brazzaville na Zimbabwe. Mwaliko wa wageni hawa haukuwa wa bahati mbaya. Kiongozi kama Kim kwa mfano, hii ndio mara yake ya kwanza kuhudhuria mkutano mkubwa uliojumuisha viongozi wengi wengi kiasi hiki nje ya nchi yake. Putin kwa upande mwingine, kwa miaka kadhaa sasa ametengwa na nchi za Magharibi kama adhabu ya kuvamia Ukraine. Mwenyeji wao China, pamoja na vikwazo vingine, utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umeichapa nchi hiyo na viwango vikubwa vya ushuru wa biashara. Watatu hawa wanapopiga picha jongefu kama hii, wanatuma ujumbe kwa mahasimu wao kwamba wao si wapweke na wanaweza kuja pamoja kama hivi na washirikiane. Lakini kila mmoja ana faida zake zingine za ziada kutoka mkutano huu. Kim anatuma ujumbe nyumbani kwamba yeye ni kiongozi anaheshimika nje ya nyumbani na kwamba anaweza kujumuika na viongozi wengine wakubwa wa dunia. Putin ambaye amekaa China kwa siku 4 katika ziara hii ndefu kuliko kawaida, anawaambia watu wake Urusi kwamba Ulaya na Marekani wanaweza kunitenga, lakini bado nina marafiki na washirika wengine wengi wakubwa tu ambao wako radhi kushirikiana nami. China yeye anatuma ujumbe zaidi ya mmoja na mbali zaidi nje na nyumbani. Kwanza, kwa gwaride la vifaa na wanajeshi alionyesha, anasema kaa mbali na mimi, sichokozwi na sitishiki. Pili, anasema ana uwezo wa kuziba pengo la Marekani la uongozi wa dunia, akawaleta viongozi wakubwa zaidi ya 20 kutoka Asia, Afrika na hata Ulaya, na washirikiane katika mambo muhimu kwa ujumla. Huu sio ujumbe mpya wa China kwa ulimwengu na hasa nchi za Magharibi. Japo China haitamki hivyo kwa neno moja kwa moja hadharani, China imekuwa ikirudia rudia ujumbe huu kwa namna nyingi na hasa kupitia uwezo wake wa kuwaleta pamoja viongozi kutoka nchi kubwa na zaidi kimkakati kutoka kote duniani. Na hicho ndicho kilifanywa mapema tarehe 31 Agosti na Septemba 1 katika jiji la Tianjin.